Ujio wa waziri wa nishati ni kielelezo kingine kuwa nchi yetu imefunguka. Mheshimiwa Rais amekuwa akisisitiza kuwa lazima tuwe na diplomasia ya kiuchumi, zaidi ya diplomasia ya mahusiano ya kawaida, lakini tujenge uchumi wetu baina ya nchi yetu na nchi ambazo zinatuzunguka. Mheshimiwa Waziri amezungumza na amefurahishwa vile vile na ukarimu wa Tanzania na namna tunavyoshirikiana toka tumekuwa na mahusiano haya. Lakini jambo la maana sana ni kwamba amesema ziko fursa mbalimbali ambazo serikali ya Marekani kwa Tanzania na sekta pamoja, natamani ili tupate wawekezaji wengi zaidi kutoka
Zinazingatia sana uwepo wa wodi au vyumba kwa ajili ya watoto wachanga. Kwa hiyo vituo vyote vya afya ambavyo vimejengwa zaidi ya 878 mpaka sasa vina wodi na vyumba maalum kwa ajili ya watoto wachanga.
nishati, lakini kwenye madini ambayo
Vituo vya afya ambavyo vilijengwa siku za nyuma vina upungufu wa miundombinu hiyo na tayari vimewekwa kwenye mpango ule wa ukarabati na upanuzi wa vituo vile kongwe.
yako mbalimbali.
Tutahakikisha sehemu ya miundombinu ni pamoja na vyumba hivyo vya watoto wachanga.
Marekani imekuwa mdau mkubwa wa maendeleo katika nchi yetu na tumekuwa tukishirikiana kwenye mambo mbalimbali. Kama mtakumbuka, mwaka 2008 mpaka mwaka 2013 walikuwa wanafadhili mradi mkubwa wa MCC ambao kwa kweli ulitusaidia kwa kiasi kikubwa sana kusukuma sekta ya nishati na hata hizi nishati vijijini walikuwa sehemu yake. Lakini vile vile wametusaidia kwa mambo mengi, hasa kufanya upembuzi yakinifu kwa miradi mbalimbali. Nakumbuka mradi wa Somanga Fungu, mradi wa kujenga line ya kutoka Nyakanazi kuja Kyaka, wametufanyia wao feasibility study. Lakini na mafunzo na semina mbalimbali tumekuwa tukishirikiana na serikali ya Marekani. Jambo la maana bado tumekubaliana kwamba mfumo ule wa kuchukua rasilimali na kwenda kuziongeza thamani nje ya nchi, hata wao wanaona ni kwamba ni mfumo ambao kwa kweli nchi za Afrika ni lazima tubadilike, uongezaji thamani ufanyike ndani, na tunafurahi kwamba yeye mwenyewe amekuwa akilieleza hilo kila mahali anapokwenda kwamba ni muhimu tuongeze thamani rasilimali tulizonazo ndani ya nchi ili ziweze kuleta manufaa kwa watu wetu. La mwisho ambalo tumezungumza nao ni umuhimu wa kuwa na timu ndogo baina ya serikali ya Marekani na sisi kwenye sekta ya nishati, ili kwa pamoja wachambue miradi gani ambayo wawekezaji kama wapo kutoka Marekani na sisi miradi ambayo tunayohitaji wawekezaji, tujaribu kubadilishana uzoefu kuona ni ipi tunaweza kuifanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kuja pamoja na Balozi Battle pamoja na Wizara ya Mambo ya Nje kwa kweli ambao wameratibu ziara hii. Imekuwa ziara nzuri, tumejadili mambo mengi na tunaamini kutokea hapa kwenda mbele basi tuone matokeo badala ya kuzungumza na tukaishia hapa.